Karibu on board, ni flight 178. Mimi naitwa Richi na niko na mtu wangu hapa.
Iano.
Unajigamba na hilo jina lako.
By the short form ya Ian ni Iano. So short form inakuwa refu kuliko the original name. Nakwambia we are unique.
Mbona sijawahi fikiria hivyo?
The uniqueness.
Lakini kuna watu wengine unique sana na ni hao watu ambao huwa wameokoka. Hao wamesema wanangoja Yesu akuje wachukue. Wao wanaamini kwamba hataikufa, yaani watakuja wanyakuliwe, ni kama kunyakuliwa kutoka kwa dunia. Sisi wengine wenye dhambi tubaki kutungoja shetani akuje.
Kuna kajoke niliona. Lakini watu siku hizi wana joke na kila kitu bwana. Mtu anasema ati hao watapatikana wako na dhambi, waende huko juu wakuwe wafanyikazi.
Ni sawa kufanya kazi kwa tajiri, unajua hata wewe ni tajiri.
Waanze kuchotea wengine maji.
Nakwambia ukifanya kazi kwa tajiri hata wewe ni tajiri. Kwa hiyo hiyo ni sawa kuliko kwenda motoni.
Moto hapana.
Lakini kuna jamaa mwingine tulisoma naye chuoni. Yeye alikuwa anasoma mambo ya banking. Huyo jamaa alikuwa ameokoka. Unaona wale ameokoka anaogopa hadi kuua inzi. Yaani inzi hata ikiwa kwa chakula na bembeleza itoke kwa chakula akule.
Hataki kuiua.
Vile ameokoka yeye ni mtakatifu kama nini. Huyo jamaa alikuwa hawatch program za TV. Ati vile watu wanaenda kuwatch nini zinaitwaje hizi hivi vipindi vya mapenzi?
Soap
Soap opera. Yeye hawezi watch hizo vitu, ni za kishetani. Hawezi watch futa, hawezi watch movie.
Sasa football pia ni ya mashetani.
Si ndio? Hiyo ni kazi ya shetani, hataki kuiona. Yeye hata news, una news vile mna watch news kama saa 1 ama saa 3 usiku. Alafu news wanasoma news, wanaenda break.
Zile adverts hizo.
Hizo advert wakianza kuweka, jamaa anatoka. Hataki kuona mambo ya uongo ya shetani. Yaani anaamini hata hizo advert za kishetani.
Ala.
Yeye alikuwa tu anaona news peke yake. Hiyo segment ya kwanza vile wanasema wanaenda break, hata yeye anaenda break.
Na sasa alafu sasa alikuwa na marafiki, hakuwa na hiyo aina ya maisha.
Sikuwahi muona na rafiki hata mmoja. Mimi nashuku hata tulikuwa tunaongea naye kwa sababu tulikuwa tunashare nini moja, room moja. Unaona? Jamaa alikuwa mtakatifu. Hata ukiweka ngoma kwa simu anatoka nje.
Ngoma.
Hai, sasa unashangaa huku kuokoka ni kuokoka kwa aina gani sasa?
Sasa alikuwa anaishi maisha inakaa aina gani?
He was ever alone.
Alikuwa na enjoy life.
Yeye alikuwa na focus na hiyo, I think kwa kizungu inaitwa rapture. Yaani wale watu ambao hawana dhambi watakuja wanyakuliwe kutoka kwa dunia, sisi wenye dhambi tubaki huku.
Alikuwa wa dini gani?
Hata sijui kanisa alikuwa anaenda kanisa gani. Wapi? Tulikuwa tu tunapatana wakati tumetoka huko kuvuta vitu zetu. Tunapatana tu kwa room. Tuna watch news.
Na alikuwa na mchumba.
Hata sikuwahi muona, hata si mchumba, hata vile mnaongea group discussion, hata sijui kama alikuwa anaenda. Yeye alikuwa anaamini haya mambo ya dunia atayaacha. Na yeye alikuwa anaamini hata haikufa. Ataenda na mwili kama Enoch.
Hata kufa.
Si atanyakuliwa tu. I think kwa kizungu inaitwa rapture. Wakati Mungu atakuja achukue watu wake, hao wengine wabaki, wadili na shetani.
Na watu hawakuwa wanamfanyia utani utani hivi.
Sasa si mtu wa kuongea na watu, si mtu wa watu, alikuwa anaenda peke yake tu.
Na sasa hivi uko wapi?
Anafanya kazi ya boda.
Alafu bado hizi vitu anazo ama bado wako vile vile?
Sijui kama bado anaamini, manake niliona hata amefuga ndevu kama za Osama bin Laden.
Lakini ukimwangalia hivi ako kwa ule Eh?
Sidhani. Ai, unajua.
Ashaponyoka.
Sijui sasa ilikuwaje akabadilika, lakini huyo jamaa nakwambia hata huko haimuona anaongea na binti.
Lakini mwenzangu, dini inaweza kufanyia vitu. Yaani kuna watu ambao wanaamini vitu na hiyo vitu wanaamini huwezi mbadilisha.
Si ndio?
Kama kuna watu mimi najua familia fulani. Wao mtu awe mgonjwa, hakuna kutumia dawa.
Kwa nini sasa? Si
Dawa ni za shetani, chemicals ni za shetani.
Na sasa mi huwa nauliza watu maana washangaa.
Ukisema ni chemicals, ukikula chakula tayari, hiyo process ya kusaga chakula kwa mwili wako, it's a chemical process. Sasa ni chemicals gani zingine unaogopa?
Hata unaona hii nini ya dawa ya meno hatumii. Ile ya duka hatumii.
Anatumia nini?
Ile chako, ile makaa, makaa.
Makaa. Ah, napigia mswaki makaa.
Alafu pia anachukua mswaki, anaweka chumvi kwa mkono. Anaguarisha, alafu anaanza kutumia.
Ah,
Yaani anaamini kitu yoyote ya dukani. Sijui zile zinakaa kemiko kemiko hivi, hapana, hatumii.
wacha mimi ni enjoy maisha bwana. Ai.
Sukari,
Ah, tamu tamu hiyo.
hawezi, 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 hawezi.
Lakini unajua kanisa, ukiangalia asilimia kubwa ya watu ambao wako kwenye kanisa ni wanawake na watoto.
Kweli, na kwa nini?
Kama saa hii tuseme tunafungua kanisa hapa, tutafute wanawake 10. Na mimi nikuja nimeshika King James Version ile ya Bible ile ya kitambo. Naomba, tunaomba, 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 niwaambie na Roho amenionyesha katikati yenu yupo mwanamke mmoja ambaye anateseka sana. Bwana yake alipotelea kwa pombe. Unajua huwezi kosa wawili watatu wataamini Roho amekuongelesha. Na umechezea tu psychology yao.
Bala.
Ukiambia mwanamke kwa kanisa we ni pastor, mwambie kuna mtu anamroga ndio sababu biashara yake haisimami, atakuamini, atakumbuka na fulani kuna siku aliniambia story fulani, kwa hiyo nimerogwa, ataamini. Sasa unaenda kuambia wanaume, wewe ushaiona wanaume wangapi wanaanguka kwa zile kanisa za TV?
Hapana.
Wote wanaanguka ni wanawake. Wote ambao wako na matatizo ya kifamilia, ya imani, wanawake. Na ndio enda kwa kanisa lolote, utapata idadi kubwa ya watu ni wanawake. Wanaume tuko pale kwa kona.
Na pia ukipata wanaume wengine hata hawangoji hiyo nini ibada iishe kabisa.
Wanaume wengi ambao wanaenda kanisani wanahudhuria kanisa kwa sababu ya wake zao. Si wanaume wengi wanaamka wana purpose kwenda kanisani. Si wengi.
Mwisho wewe kwenda kanisani ilikuwa lini?
Kama siendi kazi, yaani niamke tu nasema nenda church.
Ile sasa umeamka, umejitayarisha, unaenda kanisani.
Kiukweli sikumbuki, nadhani ni mwanangu akibatizwa.
Sasa unasema kuna jamaa fulani kikazi kikazi hivi alikuwa ananipea story ya mara yake ya kwanza kwenda church, ile kujitayarisha aende church.
Yaani hakuna biashara nyingine.
Ameenda church. Najua alienda mwisho lini? 2001.
Woi.
2001.
24 years ago.
Ile sasa ameenda. Sasa ingine inampata tu kikazi. Lazima aende, lakini ile amejiamulia leo naenda church 2001.
24 years ago.
Yes.
Yaani mpaka mtoto alizaliwa hiyo siku alienda church. Sasa ni mtu mzima, ako na familia.
Kabisa.
Sasa ndio hao Gen Z wanasumbua Ruto huko.
Ako na familia yake. Na wanatusumbua pia, wanasumbua pia wazazi wao huku kwa mafamilia.
Hey, okay, mimi sijakawia hivyo, nadhani ni mwaka mmoja ama miwili sijaingia kanisa wakati. Na unajua sisi wanaume wengine tukienda church lazima tupige hizi vitu zetu ndio uweze kufocus na church hiyo nini.
Lakini ukiangalia kitambo ulikuwa unapata watu shati, mtu ametuck in vizuri, amenyolewa. Siku hizi by the way nishaisimama kwa stage niangalie watu ambao wamefanya wa church sana, na ukiwaangalia ni wale wazee wa kitambo.
Si ndio? Wewe tuambie mwisho ulienda kanisa lini wewe?
By the way, it should be a national disaster.
Kwa sababu watu siku hizi hawadhamini kanisa sana.
So watu naona watakuwa kwa shida. Unajua ni kina nani in future? Wachungaji.
Kwa nini? Watakosa nini?
Juu sasa hii
Offering.
generation hawataki,
Ai?
hawatoi sana.
Na vile tunatoa sisi millennials sijui na hao wengine.
Sasa unaona hiyo generation ikienda
Gen Z wanaenda church kweli na wanatoa wakienda.
wanatoa, lakini Kuna kiwango hawezi pitisha.
Na unajua kanisa walisema hakuna kupeleka coins kwa church.
Wakasema hivyo?
Zipo story. Huwezi peleka coins kwa church. Coin inanunua nini? Alafu atakwambia pesa zinapelekewa Mungu.
Balaa.